Mtazamaji wa DTV, Idi Mubarak. Kama unaona hapa niko na hii ndoo. Hii ndoo jamani, ninapeleka nyama kwa baadhi ya familia mbalimbali. Kama unaona sasa hivi naenda kwa Baba Fahadi, lakini sipitii mlango wa mbele, nataka nipitie mlango wa nyuma kwa sababu tu ya kule ndo jikoni. Watu washangaa leo Fabi mbona umepiga kanzu nini? Leo jamani ni sikukuu ya Idi. Kwa nikasema niwakumbuke akina Baba Fahadi na Mama Fahadi kwa ajili tu ya kuwaletea mboga, lakini pia kuja kuwaletea chochote kitu. Odi. Odi odi. Jamani mimi naishia hapa hapa nje, hata sitaki kuingia ndani. Baba Fahadi. She. Odi. Njoo sasa hapa nje, shikamoo nachungulia.
Nje sasa.
Mbona tuona aibu?
Rudi nyuma hivi.
Papa njoo tumalize tuondoke sisi.
Ehe. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Shikamoo.
Vipi hali?
Safi mzima.
Safi kabisa.
Za siku.
Fresh hapa.
Ulienda kuswali?
Lienda kuswali.
Ndio umerudi sasa hivi.
Ndio nimerudi sasa hivi.
Mambo anasemaje?
Huko safi.
Kabisa. Ehe, watoto njoo nisalimie. Nani wewe? Hamza. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima.
Eh, shikamoo.
Ulienda msikitini?
Eh.
Mbona kanzu yako sasa umeweka vibaya? Sasa simama hivi basi watu wakuone na kanzu yako. Kumbe na ulienda kuswali Idi? Umependeza mashallah. Vipi lakini?
Poa.
Siku kule unaenda
Mzinga.
Mzinga kufanyaje?
Kutamba.
Kutamba? Unaenda kutamba kule? Haya. Njoo na wewe nani? Sofia. Salamu alaykum.
Waalaikum
Mvivu wa kufunga, hujafunga wewe. Umefunga ngapi tangia Ramadhani inaanza?
14.
Umefunga 14.
Kweli?
Utazilipa? Nyingine ulizobakiza utazilipa?
Kafunga 14.
Utazilipa? Kwa nini sasa? Unaona wenzako akila leo unataka ule? Leo sikukuu unaenda wapi naye?
Mzinga.
Mzinga. Unaenda kufanyaje?
Kutamba.
Na wewe unaenda kutamba? Ya watoto utaenda kutamba Mzinga. Haya, njoo nani aitwa nani?
Haya.
Nani?
Mguu unaficha nini?
Muhammad.
Una mguu ufiche wewe bwana.
Muhammad. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima.
Eh.
Uko poa?
Eh.
Una nini miguu?
Mguu
Jana
Hebu.
kaumia jana huyo.
Wewe ulikuwa unafanyaje?
Kaumia jana bonge la donda.
nilikuwa nacheza.
Unacheza mpira?
Eh.
Ndio umeumia hapo? Pole. Umeenda hospitalini?
Eh.
Wamekwambia tatizo nini?
Hajaniambia tatizo.
Uone wachezaji wako wa mpira.
Au ulichomwa na msumari?
Yaani umefanyaje, ni kisiki au ni nini?
Bati.
Bahati hiyo.
Bati.
Eh.
Umechoma tetanasi?
Ndio anaenda choma leo.
Bado leo.
Unaenda kuchoma leo?
Kwa kuwa tulikuwa hela yenyewe tulikuwa na shilingi 15,000, kwa hiyo bado 2,000, 2,000 ndio tunaenda.
Haya basi. Wala ba niamkie. Niamkie basi. Wala ba jamani, vipi? Mzima. Ehe, sema mambo. Salamu aleikum. Sema salamu aleikum. Salamu aleikum. Jamani anenepa huyu kiwange na kidogo jamani huyu. Njoo nani? Hamza. Wewe si Hamza?
Waji.
Fahadi. Salamu aleikum.
Alaikum salam, shikamoo.
Mzima, marhaba. Mbona kanzu yako hivi? Kanzu kali, eh? Baba Fahadi. Wewe ndio umemnunulia kanzu peke yake nini? Eti.
Ah,
Hayo kanzu yako Idi ngapi?
idi ya kwanza.
Idi ya kwanza?
Mm.
Ya mwaka jana.
Mm.
Ndio mpaka leo umehifadhi.
Mm.
Wewe uivai vai sana eh?
Mm.
Wenzako ndio wanavaa kila siku.
Mm.
Haya bwana, leo tulikuja kuwaletea mkono wa Idi, lakini pia tuwaletea nyama. Salamu aleikum mama Fahadi.
Alaikum salaam.
Mzima.
Nzima, niko poa, salama.
Uko poa? Za masiku. Naona uko na familia yako.
Ninayo familia yangu.
Haya bwana, sisi tulikuja leo haswa tuwaleteni mboga, alafu pia tutawapa pia na mkono wa Idi. Kuna mtu aliniambia Fabi, hebu wakabidhi mkono wa Idi familia, itakuwa ni vizuri. Mtazamaji wa DTV, humu ndani kuna nyama. Leta sufuria kidogo. Sufuria, kuna nyama hapa. Damu naye amekaza kama tunaenda Mwanza. Kuna nyama humu. Sasa hii ni nyama ya mbuzi, tulichinja mbuzi mzima, kwa hiyo tutaenda tutagawa kila sehemu. Nyama hii ya mbuzi. Njoo chukue. Njoo chukue. Unaweza kushika eh? Atadondosha. Leta sufuria wewe ulioni? Lolote leta. Haiwezi kubeba. Leta basi kitu chochote tuweke.
Hata sufuria
Hiyo ndio si safi. Ya maji ya kunywa?
ya maji ya kunywa.
Haya.
Hii tunanywea.
Basi.
Hai, mnanywea? Haya, basi tulileta hapo hiyo. Lakini pia hebu naomba maji kidogo ninawe, niwape mzigo wenu. Oya jamani, mtoto umeona amekuwa jamani. Zamani alikuwa ananiogopa lakini sasa hivi wala aniogopi.
Sasa hivi anatoka mambo yote anayajua. Yote.
Zamani alikuwa ananiogopa lakini sasa hivi wala aniogopi.
Anaongea kwenye simu.
Nilipiga simu hapa. Nani? Wewe ulienda wapi sasa?
Nilikuwa msikitini.
Tangia asubuhi.
Tulikuwa hatujarudi kule, tulikuwa tunasikiliza mawaidha ya msikitini pale.
Msikiti upi ule wa pale nyuma?
Ule pale.
Basi sawa, hakuna shida. Basi nikajua sijui huyu mwanaume ameenda wapi. Nimekuja hapa asubuhi, nimepiga simu. Acha tu hapa hapa, tujamaliza.
Na tuliambiwa msirudi kwanza mpaka mawaidha yaishe.
Ni vizuri hotuba iishe, ni vizuri.
Mpaka hotuba hii.
Ni vizuri pia. Ngoja niwape pesa ambayo niliwapa, nimeambiwa niwape. Nitafungia pesa nyingine. Jamani, hii nimeambiwa nimpe, ni mkabidhi, nimeambiwa nimkabidhi Mama Fahadi. Lakini Baba Fahadi si yupo. Hii shilingi 100,000.
Kabisa.
Hatumkabidhi baba ndo anapokea.
Kawaida baba ndio nani kichwa cha familia.
Chukua wewe.
Chukua wewe, alafu wewe ndo utampa mke wako.
Wewe ndio kichwa cha familia bwana.
Wewe na wewe.
Lakini kichwa ni nilivyoambiwa, nimeambiwa nimpe Mama Fahadi. Hiyo 100,000. Baba Fahadi naona hesabu hela kidogo kidogo. Hiyo 100,000. Sasa hebu naomba tukae hapa kwa pamoja. Mtazamaji wa DTV, kama unaona tulikuja kwenye familia ya Baba Fahadi mradi tu tuwaletee mboga, lakini pia umeona tumewaletea mboga, lakini pia tumewakabidhi na mtu aniambie hebu kawape hii kwa sababu tu ya masuala ya kupika pika hapa nyumbani. Kwa nikaona kuna mtu alituma tuchinje mbuzi, kachinja mbuzi, kwa tukapewa hela, tukaona na wenyewe hii familia tuiletee mboga ambayo itawezesha, lakini pia pesa hiyo niliambiwa nimpe Mama Fahadi, lakini kaona nimekabidhi. Kwa hiyo endeleeni kusupport watu wote hapa. Tunaendelea kuwapa watu wengine nyama, kwa hiyo stay tuned.